Bwana mzee, mi baada ya kuchukua madaraka nimekuja kukuta faili la kesi. Mzee, una kesi nyingi sana. Yaani humu nimekuja kupitia nikakuta una kesi mpaka maji yaliyokatika mwezi fulani, kumbe wewe ndio chanzo uliweka shambani kwako. Kuna kesi humu ya mwanafunzi ulikutwa naye ndani kwako kabla hujaoa, ni ya kwako hii kesi, si unaelewa?
Nakusikiliza.
Yaani nimekutana na kesi humu kiasi ambacho jana usiku sijalala, nikasema mbona kama huyu mzee anaenda kuozea jela. Yaani nakuona kabisa. Unajua jana nimeshtuka hivi na naona kama pingu ushafungwa pingu, wanajeshi kibao kwenye gari wanaenda kukuchoma. Yaani kuna jinsi mzee wewe unaozea jela. Sasa basi kuna option kwa sababu hakuna kesi isiyo na dhamana.
Ndio.
Hizi kesi zako zote
Kelele basi taratibu.
yaani huu mlando wote unaisha kwa kipengele kimoja. Inabidi umlete mke wako, mimi nitembee naye. Hapo ndo nitaweza kukusamehe na sikulazimishi na haturekodi, na maana hata sisemi tena. Mke wako ndo suluhisho. Mimi hizi kesi nitachokifanya tu hizi kesi
Unafuta. Unafuta.
zote nafuta, sio?
Sawa.
Umeelewa? Yaani zote
Nishakweba sasa. Kama hivyo ndugu yangu, si unaweza ukatoka haja kubwa.
nafuta. Si mwenyekiti ndo kazi, lazima ukaze. Yaani mwenyekiti huwezi na lugha ibadiliki. Yaani mwenyekiti wangu wote utaishia kwa mke wako kama utakubali. Usipokubali ni simu moja, tunaendelea kunyea rumande.
Twende kakuonyeshe chumba changu.
Chumba chako cha ya, kumbe mmelala pamoja. Anyway, nionyeshe na nitakuachia hii basi kama ukae nayo.
Kaa nalo tu mwenyewe.
Ah, ushikie.
Mimi nitachana hizi.
Sasa mtu anaenda kukutana na mwanamke tena nguo. Mimi vitu nakuachia wewe. Mimi humo ndani naenda nilivyo. Eh? Unajua mimi. Yaani humo ndani naenda nilivyo, weka nazo hizi, kaa nazo hivi. Si mke wako unaenda kunionyesha nimshughulikie. Kaa na vitu vyangu sasa. Ili nikija hapa nakuonyesha nishaua.
Haya.
Yaani mimi mwili wangu wote nampa mkeo. Njoo.
Ulinidanganya
Kazi.
kile kidogo changu mimi nikapambana,
Nakuja. Hey. Mbona fasta kama kuku?
Kuku utamjua.
Eh?
Kuku utamjua.
Mbona haraka haraka?
Ah, kwani unataka nini? Unachimba dhahabu?
Hey.
Kwa saizi fadha unaingiza wanaume ndani au sio?
Yule alikuja tu akasema nielekeze ndani.
Unasemaje? Mshio unasemaje? Ah. Sawa ngoja.
Sitojuta nielewe. Moyo nyama so mifupa, maumivu meachoka, kukupenda sitochoka.
Sikiliza Dave. Mimi kuleta hapa sio kwamba sina akili zangu timamu. Ninazo tena zimetimia hasu. Acha uoga vipi? Oi, eh.
Mama.
Eh baba. Kanikimbia mwenyewe, ukajiona umewini mwenyewe.
Si unajua tu ninapokuogopa.
Unaniogopaje vipi mtoto wako fadha vipi?
Basi.
Sasa sikiza wewe.
Sasa mimi hapo umenileta kufanya nini?
Kazi yako ni moja, usiniojoji sana maswali. Naidi amri, sio ombi. Faza yule pale yule ana ugumu yule, kamchangamshe.
Yule si kama babangu tena babi yangu kabisa yule.
Kape bilio ya wazazi usinibishie wewe. Kale bilio ya wazazi uko unashangaa nini mzee? Wewe Faza njoo.
Huyu
Njoo Faza. Kwani umenielewa au hujanielewa?
nishakuelewa.
Ushanielewa.
Nishakuelewa mwanangu.
Kale kidogo.
Ai, come on, niingie mama. Twende mama.
Fasta mimi nisikie milio humo, nisikie miguno.
Haya, haya, haya.
Eh. Kwanza ajifanya mjanja. Kwanza baba mwenyewe tulishasema kila mtu anakunguta, kila mtu anabamiza. Sasa na wewe bamiza chuma hiki.
Kikikubali ukielewa, mimi naenda kwa wazazi wake namaliza shughuli. Wakizingua mapanga anatembea, biashara imeisha. Mwali tunambeba kweupe.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Haya,
Basi nikakuchukulia poa, unajua nikakuchukulia poa. Kumbe show unaziweza eh?
Hivyo.
Kama kijana, yani nishakupenda kabisa.
Hivyo eh?
Hey.
Mimi niko vizuri.
Ah, jamani, nimefurahi, nimeenjoy leo sana.
Ah, garden yako hii. Umeenjoy eh? Niko vizuri namba mimi niko vizuri hatari. Eh.
Nimeenjoy sana leo.
Umeenjoy? Ah, basi. Ah, asante. Ah, jamani. Ah, mtaniua nyie.
Yaani nimekuchukulia poa, unajua eh.
Ulichukulia poa eh? Ah, mimi niko vizuri. Watu wanakuogaoga hivi eh?
Nani huyo?
Oya.
Niambie.
Mbona sielewi vipi?
Utaelewa tu.
Kaa pembeni.
Ah, tulia hapa pasika pembeni wala nini? Anajua huyu yuko vizuri. Mbagala anakwenda, Singida anakwenda, Chanika anakwenda. Wewe mzito. Wewe ukikaa umekaa kama tufe. Serengeti Boys kaja kukaa na babu. Kanipeta peta. Unacheka nilivyokuwa mwepesi. Kama spring ya gari na vinasanesa.
Au sio?
Eh.
Kwa sababu vile mimi naenda kuzurura, umeona uniongezee.
Eh, huyu mke wa pili.
Basi fresh, mimi napozunguka zunguka huko kukinda kinda mtaani. Kama vipi huyu hapa tutashirikiana humu ndani. Mimi mke mkubwa, wewe mke mdogo, tuondoke tukamalizane.
Naona unataka show.
Tuondoke bwana.
Sasa, oya, nisubiri hapa hapa ngoja nikamalize na huyu show yake.
Hey, yaani kwa hiyo unakuwa unapiga wawili wawili. Sasa hivi ni dabo dabo.
Oya wewe, tulia.
Subiri, wewe si mdogo, wewe tulia, usio na papala nini? Huyu mkubwa ngoja nikampe show zake.
Ah, tuondoke.
Wewe nisubiri hapa hapo. Umesikia? Wewe usio nisubiri hapa. Wewe nisubiri hapa. Nisubiri hapa, nisubiri hapa hapo. Twende.
Achana na mimi wewe.
Wewe unaondoka?
Achana na
Basi nitakufuata siku nyingine.
kwenda.
Haya.
nimekoma, yeah. Nishapona, nimekoma.
Yaani unajua nini kicha yangu?
Eh, mimi kwa kicha yako tena. Mimi si mumewe kabisa jamani wa ndoa.
Yaani umezingua.
Nimezunguka kwa kipi mke wangu?
Umezingua kinoma. Mimi wa kuondoka mitaani kwangu kuzunguka zunguka na kuta unaniletea mtoto wa 2000 hapa au sio?
Sikiza mke wangu, mimi nilikuwa na hamu. Sasa demu kaingia kwenye mfumo kabidi nipite naye. Sasa wewe uonekani. Sasa mimi nitafanyaje? Sasa nikabaki mbuzi au kuku? Akati mimi na hamu zangu. Eh? Mimi bado nakupenda wewe.
Kwa hiyo siku hizi umekuwa kama dozi ya malaria asubuhi, mchana, jioni au sio?
Sasa ngine nakuwa na hamu. Sasa nakuta yeye haupo. Sasa nitafanyeje? Eh?
Kwa kuvumilia uwezi, yaani wewe mwanangu kukaza uwezi au sio? Eh?
Naweza kukaza.
Ah, ila umefanya nini asubuhi hapa?
Ndio nitafanyeje sasa mke wangu?
Oya, naondoka kwenye mishemishe zangu, ole wako.
Sasa basi punguza hizo punguza kidogo zimeshemisha ukija unanipa nini unaondoka. Punguza hizo mishemishe kidogo ziwe zina muda kidogo.
Mapepe yako utaacha.
Nitaacha. Eh.
Basi kuanzia leo mimi nitakuwa nazunguka zunguka huko, ikifika asubuhi nakuja na kugea, mchana na kugea, jioni na kugea, au unasemaje?
Hapo sawa. Hapo umenena mke wangu.
Basi poa, ngoja mimi niishie.
Basi poa. Baadaye.
Katafute ile 1 2 3 au sio?
Haya, najua una alosto. Ah, toto kama Mwarabu ndio mimi sikuacha.
Una 200 hapo?
Ah, hapa sina. Kangae mezani. Mezani pa ipo 200. Ah. Mapenzi fanya nawe kitandani ukikaa tukianza mapenzi tu nasikia domo moshi wa sigara. Upuya. Mimi hata mapenzi yenyewe sipati kwa wakati. Sange unanipiga viwiko. Sasa nitafanyeje? Bwana nichuka kama vile Serengeti Boys nikija napona, akiondoka mimi kama kawaida. Sasa ile mwe kutwa misigara, mibange. Sasa ni kwa sababu nimekupenda kwa sababu mweupe tu nitafanyeje ndio hivyo tu. Lakini nakupenda, nitafanyeje? Ah, nentaga zako. Mimi nimekuitikia tu mara tumalize story tu. Kwendaga huko. Baadaye nenda kwa Serengeti Boys.
Nimesema mimi sio mwenyekiti jamani, mbona hamnielewi? Nishachoka. Eh!
Jamani mwenyekiti, nina shida kidogo, na shida na maongezi na wewe mwenyekiti.
Bwana nenda huko, nimekwambia mimi sio mwenyekiti au sikii? Eh?
Nakuomba, nakuomba.
Bwana ondoka huko nje, mimi sio mwenyekiti bwana. Mwenyekiti mtafute mwingine. Mimi nishachoka hii kazi, mnaning'ang'ania tu. Mama. Hey, mambo ndio nilikuwa nayataka.
Habari yako mwenyekiti?
Salama.
Samahani mwenyekiti, mimi nilikuwa nina tatizo langu moja.
Njoo, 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 njoo uongelee. Njoo uongelee.
Yaani mwenyekiti, mimi nina tatizo langu moja. Naomba unisaidie, kuna mdada tumekutana naye huko. Nimekutana naye nikafikiri ananipeleka sehemu ya muhimu. Nimefika hapo anaanza kuniambia mimi nianze kukutana kimwili na babake.
Kwanza usiwe na wasiwasi. Hapa ndo umefika kwa mwenyekiti utamu. Ukisikia utamu ndo mimi.
Ndio mwenyekiti.
Yaani sukari, sijui unanielewa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ndo mwenyekiti huu mtaa wote wananijua. Mimi ndo kila kitu. Watu wenye shida zao, sijui matatizo gani, wanakuja hapa.
Ndio mwenyekiti.
Sawa. Sasa sikiliza, mimi kesi zangu huwa nafanyia utaratibu kwa huku ndani. Hapa nje hapa inakuwa isaidii, tunakuwa tunapaisha sauti kila mtu anasikia. Kwa hiyo njoo tuongee huku ndani huku tumalize mambo yako. Yaani
Ndani tena? Ndani tena mwenyekiti?
Usiwe na wasiwasi, mambo yako yatakaa vizuri. Unaona? Wewe usiwe na wasiwasi, twende tu ndani. Twende twende tu, usiogope mama.
Sawa.
Twende. Sasa hapa ndo penyewe. Watanyoka wenyewe. Chinja mmoja baada ya mwingine.
Niambie mama watoto.
Na usemi sasa zaidi ya kukuhisi.
Ah. Afu mimi napenda vimodo. Afu na kipini. Ah, toto
Lakini sijakivaa sasa.
Mshua. Oya, sasa vipi? Udadadeke, mimi nilisema tu utaingia kwenye anga zangu, unaona umejileta mwenyewe.
So mimi
Sio wewe, la kujua wewe. Wewe mimi nakujua.
Mwanangu, huyu mama yako, mke wangu mimi, mbona hivi unabwaruka unanikosea heshima?
Kwanza nikaushie hii issue haikuhusu, kaa nayo mbali kabisa. Mimi nitachana chana mtu mapanga hapa sasa hivi. Wewe dem, nilikwambiaje utaingia? Wewe unaingia ingia kwenye mitikasi zangu au sio?
Basi yule mwanangu kafanyaje?
Umejileta kwenye 18.
Mbona unamfokea huyu mama yako eh?
mimi mama wako mimi kweli
Wewe huyu mama yako.
Mama yake nani?
Si mama yako wewe?
Mama yake nani?
Eh? Si mke wangu mimi.
Mama yake nani? Mimi nauliza mama yake nani huyu?
Huyu mimi mke wangu.
Una heshima
ulinifananisha.
Huyu mama yako mzazi, eh? Yule mama yako alikufa, huyu mama yako sasa.
Sasa tuheshimiane.
Eh?
Mama, mume wangu babu.
Bwana, nilikwambia mimi nitakuheshimu.
Unakulia mimi.
Oya, pata kausha. Kausha. Wewe tulia, kausha.
Mwanangu mwache huyu mama yako, muache mama yako huyu.
Kausha. Fanya kausha.
Nisamehe.
Usiniingilie mimi. Wewe ulijiingia kwenye anga zangu.
Nisamehe. Nisamehe. Mama!
Kwenye anga za watu.
Nisamehe mimi. Toba.
Hoya, hii jau.
Umeua.
Hii jau.
Umeua.
Kausha nani kaua kausha.
Mama.
Kausha wewe.
Baby, baby babu amka, baby babu.
Nikapambana na madhaifu yangu wewe.
Vipi wewe?
Mwenyekiti, baby babu.
Baby babu nini?
Ah, yule mzee yule.
Mzee gani? Hebu ongea vizuri basi, mbona ueleweki?
Yule babake Sekela, yule mzee mwenye mvi nyeupe yule.
Babake Sekela
Amekufa baba. Mwenyekiti nisaidie mimi.
Wewe.
Twende kumwangalia mwenyekiti, unapoteza muda.
Yaani hii hapa lazima walipe. Hauwezi kuishi mtaa bila kodi. Hapa nimekuja kuchukua kodi ya kukaa mtaani. Hodi humu ndani. Humu ndani hodi. Wakishasikia sauti basi ya mwenyekiti mpya wananyamaza. Na mzee anadaiwa kodi ya kukaa miezi miwili huu mtaa bila kulipia. Hodi jamani, sijaja. Sikiza, nimekuja kwa amani tu. Kuna msiba mtu anachangiwa, ni amani. Hadi amani hawatoki. Ah, we shari shari. Tokeni Hamna kuingia mtu hapa. Mimi sio mwenyekiti.
Toka bana.
Wewe sijaua mimi. Sijaua. Oya, tuondoke huku jao.
Wewe uondoke na nani babu? Mbona kimbia kimbia vipi?
Wewe unaenda wapi?
Naelekea kwa mzee kule, naenda kumalizana naye.
Wewe sikiza, achana ule mzee, twende huko. Wewe achana ule mzee, twende huko.
Niachana naye vipi? Mbona sikuelewi babu?
Wewe mimi ninavyokuambia na kuokoa huyo mzee washamuua huko, wewe utapata kesi wewe.
Eh?
Kidogo changu nilikupa, ila wewe ukaondoka. Katuka tusitojuta, nielewe.
Sasa binti, nadhani umeona ambacho kimetokea. Polisi wamekuja hapa, wamechukua mwili, serikali imeenda kufanya nini? Wameenda kuzika. Na inavyosemekana mwanae yule Sekela kajipeleka mwenyewe polisi. Kwa hiyo hii nyumba kuanzia leo inafungwa, hamna kuishi mtu wa aina yoyote.
Oya babu, vipi nafunguaje hii nyumba?
Kwa hiyo
Alafu kwa nini huyu mzee amekufa wakati mimi nilikuwa na appointment naye? Hii nyumba ilibidi anilisishe mimi. Oya, msijichanganye sawa?
wewe huelewi tunachoongea eh? Yaani beba virago vyako vyote uondoke.
Oya babu, siondoki. Vipi wewe? Siondoki hapa kwangu, siondoki.
Huyu mdada mzima huyu.
Hii nyumba ilibidi nilisishwe mimi, wana niambia niondoke vipi?
Huyu atakuwa hajielewi huyu.
Siondoki. Nyinyi ndo hamjielewi vipi babu?
Wewe dishi litakuwa limeyumba. Hizo bangi ndio zinakuchanganya hizo. Wewe mdau tunavuta mibangi tu, ndio maana uelewi tunachokwambia. Sisi tunakwambia hapa panafungwa, hamna kuishi mtu yoyote, wewe unaendelea kung'ang'ania.
Hii nyumba ya kwangu hapa ngoki mtu.
Wewe una akili kweli? Wewe mzima kichwani?
Kwa hata sisi walisi wa nyumba tusiishi au sio?
Umeambiwa kuna ulisi hapa. Mwanae mwenyewe kajipeleka polisi huku. Wewe unataka ulisi hapa kama nani?
Mimi kuishi hapa naishi nyumba yangu. Wewe unaniambia nini wewe? Nyumba yangu hii afungi mtu. Afungi mtu.
Haya, nenda.
Tumkamate.
Tumkamate.
Tumkamate tumpeleke.
Sifi kizembe. Nimerudi upya kikamanda zaidi. Mtano tanikoma. Nitakuwa mafia hatari. Watanitambua mimi mzee Chako. Nimerudi kiasila, nimerudi kivingine.